Na mimi leo nimeamua kukisimulia kisa changu hiki ili niwashirikishe Watanzania wenzangu katika kujifunza zaidi au kupata elimu na kujifunza ni jinsi gani maisha yanavyokuwa. Kisa changu hiki nakisimulia kwa moyo mweupe kabisa, moyo wa wazi bila kuficha-ficha, ili jamii ijifunze na kuacha kuamini kuwa kila binadamu aliyefanikiwa basi amebarikiwa na Mungu. Huenda ni kweli, lakini pia huenda sio kweli. Mimi naitwa Emma na kisa changu nimekipa jina la utajiri wa mali za risasi na damu. Mwandishi wa kisa hiki ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Nilipokuja kwenye jiji la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, mipango na mawazo yangu yote ilikuwa ni kufanya biashara. Mpango wangu wa kwanza, wa pili hadi wa tatu ilikuwa kufanya hivyo. Sisi watu wa kutoka ukanda wa kaskazini tunaweza sana biashara kuliko kuajiriwa maofisini au kuajiriwa na binadamu wenzetu kwa kazi nje ya biashara. Hapa Dar es Salaam nilifikia kwa dada yangu ambaye anaishi na mume wake na watoto watatu wote wa kike. Na kutokana na uchache wa vyumba, ilibidi mimi niwe nalala sebleni. Sasa tabu ya kulala sebleni ilikuwa kuwahi kuamka kabla ya dada wa kazi hajaamka, ili akiamka afanye usafi. Na alikuwa akianzia sebleni, jambo ambalo sikuona sababu. Angeweza hata kuanzia nje au uani au hata vioni na kuja sebleni. Lakini yeye alikuwa akiamka tu, break yake ya kwanza ilikuwa sebleni. Hata siku akinikuta sijaamka, alikuwa akiburuza meza ili ipige kelele niamke. Hapo nilikuwa sijaanza kufanya biashara kwa sababu dada alikuwa ananitafutia mtaji ili nifungue kibanda kidogo tu ambacho nilipanga kuanza kuuza sigara, viberiti, vitambaa vya kufutia jasho, Big G, maji na vocha vocha. Kwa sababu niliambiwa nisubirie, hivyo nilijikuta nikichoka kuishi kwa dada. Hasa zoezi la kulala sebleni ndilo lilimaliza hamu yangu ya kuishi kwa dada. Mpaka hapo ulikuwa mwezi wa 5 tangu nifike kutoka nyumbani Moshi. Siku hiyo nakumbuka nilikwenda kwenye duka moja kubwa la Mchaga mmoja hivi. Nikamwambia Bwashe, naomba unipe kazi bwana, hata ya kubeba mizigo kutoka kwenye maduka ya jumla na kukuletea hapa dukani kwako. Akasema kazi umepata Bwashe. Yule Bwashe alikuwa anafahamiana vizuri na dada yangu na mumewe. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi na mimi. Alianza kwa kunituma kwenye maduka ya jumla. Nilikuwa nanunua bidhaa na kuzipeleka dukani kwake kwa uaminifu mkubwa kabisa. Sikuwahi kuwaza kumwibia hata shilingi 100 yake. Basi ilikuwa kila siku akifunga duka saa 3 usiku, alikuwa akinipa shilingi 5,000. Hata kama siku hiyo hakukuwa na safari ya kwenda kufunga bidhaa. Na siku nilipokuwa siendi kufungasha, nilikuwa nashinda dukani kwake kwa nje. Mteja alipokuja na kutaka bidhaa ambayo ilimlazimu mwenyewe Bwashe atoke nje kumhudumia. Alinipa maelekezo mimi kuiandaa bidhaa hiyo na kumpa mteja. Basi maisha yalikuwa hivyo kwa miezi 4 mbele. Ile adha ya kulala sebleni sikuipata tena kwa sababu nilikuwa naamka saa 12 kasoro asubuhi kwenda dukani. Kwa miezi hiyo 4, piga hesabu kila mwezi una siku 30. Kwa hiyo 30 mara 4 ni siku 120. Halafu kila siku nilikuwa nalipwa shilingi 5,000. Kwa hiyo ni 5,000 mara 120. Hivyo nilihifadhi shilingi 600,000. Nikitoa na matumizi yangu madogo madogo nikawa na shilingi 550,000.
Hii pesa iliniwezesha kabisa mimi kufungua biashara yangu niliyokuwa nayo kichwani. Nilikwenda mahali ambapo wakati nakwenda kufungasha bidhaa za yule bwashe, niliona sehemu nzuri kabisa kwa kufanya biashara niliyokusudia. Basi nilipata eneo lile nikajenga kibanda kidogo tu. Tena nilijenga mwenyewe kwa kuunga mbao mbao na mabati chakavu. Ndipo nilipomwaga yule Mchaga bwashe. Lakini sikumwambia na kwenda kufungua biashara yangu. Bali nilimdanganya kwamba nimepata kazi kwenye malori. Alinikubalia lakini kwa shingo upande akisema, kwa nini unakwenda kutumikishwa kazi ngumu kipato kidogo? Maana nilimwambia nimepata kazi kwenye kupandisha mizigo kwenye maroli yanayokwenda nje ya nchi kwa ujira wa shilingi 10,000 kwa kutwa moja. Kwa upande wa dada yangu yeye sikumwambia kitu kwa sababu alikuwa mfanyakazi wa ofisini. Kwa hiyo akitoka asubuhi ni kurudi giza limeshaingia. Hivyo niliweza kuishi naye bila kujua nini mimi nafanya. Nilitia bidhaa kwenye kibanda changu. Lakini baadhi ya bidhaa hazikuwepo kwa sababu mtaji haukutosha. Nikapata wazo, niliamua kuuza simu yangu. Na siku nauza nilimwambia jamaa aliyenunua kwamba kuna mtu ana shida ya haraka. Kwa hiyo anauza simu ya kitochi kwa shilingi 20,000 tu. Alinipa pesa, nikaenda kuongeza bidhaa nikawa sipo hewani. Sasa siku ya pili nikiwa kibandani kwangu, alikuja dogo mmoja anataka kununua simu ya mkononi kwa mtu, yani iliyotumika. Akasema ameambiwa na Fredi, akimaanisha yule jamaa nilimuuzia simu yangu kwamba mimi nauza simu za watu. Kumbe yule jamaa nilimuuzia simu alipokutana na dogo anataka simu, alimwambia mimi nina watu wanaleta simu zao niwauzie. Sikumkatalia hata kidogo, nikamwambia aje jioni. Alipoondoka tu nilikwenda kwa fundi viatu mmoja. Nikamwambia kuna mtu anatafuta simu ya kitochi ya kununua. Akasema yeye mwenyewe anauza yake. Tukakubaliana bei pale. Nikamwambia nitampa jioni ya saa 12. Maana mimi nilikuwa nafunga saa 3 usiku. Akasema poa. Saa 10 jioni dogo alikuja. Nikamuonesha ile simu akaielewa. Niliongeza 5,000 kwenye mauzo, akatoa pesa. Akaondoka na simu na nilimpelekea fundi kiasi chake alichosema. Na mimi nikabaki na 5,000 yangu. Kuanzia siku hiyo nilijikuta naletewa vitu mbalimbali kibandani kwangu kwa ajili ya kuviuza. Wengine walikuja kuulizia vitu walivyotaka. Kwa hiyo nje ya biashara ya kibandani kwangu, nikawa napata fedha nyingi kupitia kwa dalali wa vitu vya watu. Kuna nyakati nilikuwa napata hadi shilingi 200,000 kwa siku kwa kudalalia vitu vya watu tu. Kutokana na kipato hicho nilipata wazo la kufungua duka kabisa kwa kupanga fremu kwenye nyumba ya mzee mmoja wa Kipemba. Kile chumba awali kilikuwa duka. Kwa hiyo mimi nilikipata kikiwa bado kina mbao za fremu ya awali. Nilimjulisha sister ambaye mpaka wakati huo alikuwa hajanipa pesa yake ya mtaji aliyoniahidi tangu nikiwa Moshi. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.